Kabisa anamtaka. Sasa msichana wangu alivyomkataa akamwambia nitakuonyesha.
Kuna mzee alikuwa anamtaka urafiki,
Hata nataka muoe.
na huyu ako na bwana, mzee anamtaka, ashindwe mfululizo.
Ako na bwanake.
Yes mama, kuja. Ulikuwa na shida gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina shida moja.
Una shida gani mama? Naomba asha mmoja mama anaweza kuwa hapa karibu na mama anapohojiwa. Yes. Yes. Hakuna asha mama hapa anaweza nisaidia. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni msichana wangu. Alianza ugonjwa kuanguka tangu ana mimba, ni miezi 8 alikaa kuzaa.
Alianza kuanguka akiwa na mimba miezi 8.
Kuanguka.
Lini hiyo sasa?
Ilikuwa ni mwaka, huu ni mwaka wa 4.
Miaka 4
Mpaka akazaa.
akiwa anaanguka.
Sasa ilikuwa ikifika tarehe 16, 17 na 18, hizo tarehe 3 mpaka anguke.
Anaanguka. Leo mwanao amepona katika jina la Yesu.
Na hata alikuwa atakana asafiri, lakini imeshindikana, kila kitu anacho, lakini imeshindikana kwa sababu ya kuanguka.
Kwa nini hasafiri? Shetani anaona kile kiko mbele. Asipoanguka atasaidia jamii. Shetani ameona nyota. Unaona kijana mwenye alikuwa anashuhudiwa hapo. Mapema mama ya kijana anasema bishop aliwaambia shetani ameona kilicho ndani ya mtoto, ndio maana anamwangusha. Uchao wa Giriama ushindwe katika jina la Bwana majeshi. Ameolewa? Ana watoto wangapi?
Ameoleka. Ana watoto wawili.
Ameanguka kwa miaka 4.
4.
Mwanao amepona leo katika jina la Bwana. Hiyo ndio kazi imetuleta hapa.
Ameteseka sana.
Sikiza.
Na kuna mzee pia, mzee kabisa anamtaka. Sasa msichana wangu alivyomkataa akamwambia nitakuonyesha.
Kuna mzee alikuwa anamtaka urafiki,
Hata nataka muoe.
na huyu ako na bwana, mzee anamtaka, ashindwe mfululizo.
Ako na bwanake.
Huyo mzee ako hapa
Ako hapo mtaani.
anamtaka huyu, alipomkataa kama atamuonyesha, malaika mnyoroshe huyo mzee. Tunaomba anyoroshwe mpaka okoke. Tunaomba anyoroshwe mpaka okoke. Kwa jina la Yesu anyoroshwe mpaka okoke. Tunatangaza anyorosho huyo. Anyorosho huyo. Sema fire. Alimwambia atakuonyesha, na leo atakiona yeye.
Juzi juzi tena. Ndo akaanguka.
Hebu tunyoshe mikono kwao. Tunakamata roho, simama nyuma msichana atadondoka hapo. Tunaishika mateka hiyo roho ya kifafa. Huyu aliyekwambia utamuona. Kwa mamlaka ya Mungu na hii madhabahu katika jina la Bwana wa majeshi ali hai. Mfalme wa mbinguni, Baba Askofu, kwa heshima yako Baba, naomba tukuje, weka mkono kwa hii kesi. Kwa heshima yako karibu, weka mkono kwa huyu. Hii kesi, huyo mtu alimwambia utaona.
Katika jina la Yesu. Hiyo sauti tumeiregesha. Send it to the sender in Jesus' name. Katika jina la Yesu. Kile alitaka huyu aone akione yeye. Mpaka akimbilie kanisa afunguliwe. Katika jina la Yesu tunamfungua mawazo yake, tunamfungua akili zake. Kuanzia sasa tunakuseti free katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pepo ya uoga ikuondokee. Pepo ya kila aina ikuondokee. In Jesus' name, pokea.
Tuma mwisho. Sasa kile kita happen ni hiki. Watasema mlienda kwa mganga.
Na kwa familia yao pia kule nilikolewa, lakini mimi nilitoka kila mwaka mpaka wazike, kila mwaka.
Hiyo ni madhabahu ya mauti, lazima kuna kitu kilifanywa. Kwa hivyo lazima kutolewa sadaka ya every year.
Sasa walikuwa wataka kumtoa sadaka pia huyu mtoto wangu.
Sadaka ya mtu.
Bahati mbaya ikampata mtoto wake akaanguka na ndege.
Zaburi 105 mstari wa 37. 106 mstari wa 37. Zaburi 106 37.
Maandiko yanasema Zaburi 106:37, naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa shetani.
Unasikia? Kwa hivyo kutoa watu sadaka ijaanza leo.
Ilikuweko. Nini kitakuponya? Beba habari njema ya mwana kondoo aliye hai. Ukimbeba Yesu umebeba habari njema. Walitoa watoto wao sadaka, mabinti. Huyu ni binti. Walitoa mabinti sadaka kwa mashetani. Walitoa sadaka. Sema amina.
Amina.
Sema Baba, kila sadaka ya damu za watu kwa familia tumenyamazisha katika jina la Yesu.
Baba, kila sadaka ya damu kwa familia tumenyamazisha katika jina la Yesu.
Tumenyamazisha.
Tumenyamazisha.
Tumenyamazisha katika jina la Yesu.
Tumenyamazisha
Sasa mama imeisha, kile na washauri okoka. Namba 2, kuna vitu vingine vinahitaji gharama zaidi. Wewe na mwanao kwa wakati wenu tafuteni dhabihu. Nenda kwa madhabahu ya Mungu, mwambie Mungu tunakataa madhabahu ya mauti ya kila wakati. Sema amina. Madhabahu ya kila wakati. Unaona kila mwaka lazima wazike mtu. Nami natangaza nikiwa kwa madhabahu ya Bwana chini ya mafuta baba yetu Bishop Daktari Mwaura ya kwamba hakuna mauti kwa hiyo familia. Yule anafanya mzike azike mwenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, ole wao wanaokula nyama za watu na kunywa damu za watu, watakunywa damu zao wenyewe na kula nyama zao wenyewe. Ninaamuru kama mtumishi wa Mungu, wakule nyama zao wenyewe na damu zao wenyewe.
Haleluya.
Ziliwe zao, ziliwe za kwao katika jina la Yesu. Hiyo imeisha. Shida gani nyingine ilikuwa? Wiki umeanguka lini?
Imeisha.
Last week ndio umeanguka.
Ameanguka tena sana.
Umekuja na watoto wako na mme wako?
Ameenda kazini.
Okay. Unaishi mtaa gani?
Nakol.
Nako. Na wewe?
Mimi naishi Majengo Mapya.
Sasa na kanisa yetu iko tu pale pale Nako hapo. Mbona hujawahi kuja kanisani sasa?
Nakuja na huyu mama na mama wengine.
Oh, unakujaga? Oh. Kwa hivyo umeokoka?
Muislamu mama.
Hujaokoka? Oh, ni Muislamu.
Muislamu.
Haina shida. Basi kama ni Muislamu haina shida. Hapa tunaombea watu wa dini zote. Hapa hatubagui dini. Tunaombea watu wa dini zote. Sawa? Yeah, niweke kando. Tunaombea watu wa dini zote. Hii imeisha hii. Inua mikono yako juu. Sema kuanzia leo kwa maombi nimeombewa, sitaanguka tena kifafa na hakuna mauti tena kwa familia.
Leo kwa maombi nimeombewa, sitaanguka tena kifafa na hakuna mauti tena kwa familia.
Sema spiritual husband. Spiritual husband, mume wa kiroho.
Spirit, mume wa kiroho, kuanzia leo hautanifuata tena katika jina la Yesu.
Kuanzia leo hautanifuata tena katika jina la Yesu. Hautanifuata tena. Mume wa kiroho unayenifuata kwa ndoto, kwa jina la Yesu hautanifuata tena katika jina la Bwana.
Hautanifuata tena. Mume wa kiroho unayenifuata kwa ndoto, kwa jina la Yesu hautanifuata katika jina la Bwana.
Pokea utukufu Yesu. Pokea utukufu Yesu.
Amina.
Sema pokea utukufu Yesu kwa kuniponya.
Pokea utukufu Yesu kwa kuniponya.
Amen.
Amen.
Amen. Hapa tunaombea watu wa dini zote. Asante. Tumpe Bwana makofi. Nenda mtu mwingine. Hiyo niliwaleta mama, hakuna ingine. Sawa, kaketi.